Kwa majina yangu ninaitwa Paskazia, mhubiri wa nyimbo za Injili.
Mungu wetu ni mkuu, Mungu wetu ni mkuu.
Huduma yangu ya uimbaji nilianza tokea nikiwa binti mdogo sana.
Umebarikiwa, umebarikiwa,
Nilianza katika huduma ya praise and worship, kwa maana yake kusifu na kuabudu, lakini pia nikawa muimbaji katika kwaya, nikawa mtunzi na
na wabarikiwe wote wa kubarikiwa. Mimi nimefurahi sana. Bwana asifiwe sana. Mungu wetu asifiwe sana. Nimefurahi sana kwa sababu
wa nyimbo za katika huduma ya kwaya.
ya waimbaji.
Baadaye
Kwa nikifikiri sana,
nikapata wito wa kuanza huduma ya kutoa nyimbo zangu mimi mwenyewe.
nikasema ni nini cha zaidi hawa watu wamemwagika hapa,
Tangu hapo nilipotoka nilifanikiwa kutoa albamu ya kwanza, lakini haikuhiti kihivyo kwa sababu pia wakati zile project hizi za kuchukua video zilikuwa hazina ubora, kwa hiyo haikuwa imeenda mahali popote, na mpaka dakika hii nimeweza tu kutulia kwanza kwenye eneo la kufanya video.
lakini nikajua ni Bwana. Ni wako waliojua kwamba wajibu wao ni kumwimbia Mungu. Watu waliofahamu kwamba wajibu wao ni kutangaza ya Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo ninafurahi, nimebarikiwa sana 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 sana.
Kwa hiyo bado sijatoa video yoyote, ila nina mchakato huo.
Lakini nafikiri si hakunaga ibada ambayo haiko na sadaka jamani.
Mungu akinisaidia hapo mwakani ninaweza kutoa video.
Kila ibada inao sadaka.
Lakini pia changamoto ambazo nimekutana nazo, changamoto mojawapo ni kama hiyo ambayo unakutana na makameramani ambao pia kazi zao unakuta hazina ubora na unashindwa ile kazi haiendi, na saa nyingine unakutana na studio ambazo nyimbo yani unaenda kufanya recording, nyimbo zinatoka sio nzuri, hazina viwango.
Bwana asifiwe sana. Lakini pia kuna kitu kizuri. Yuko wapi mmoja Hayuko hivi. Kuna kitu fulani kizuri nataka kututengenezea. Bwana asifiwe sana. Sasa kabla hatujaendelea, nahitaji tupate wana channel yetu YouTube kutupata live, andika tu The Power of Revolution International Ministry au kuandika Prophet Elirehema unatupata.
Na hiyo pia imekuwa ni changamoto ya kusababisha kwamba nishindwe kufanya kitu, ila ninatamani kufanya kitu kilicho bora zaidi. Kwa hiyo na kitu bora ili niweze kukifanya ni mpaka nipate pesa ambayo itaweza kufanya kusababisha niweze kufanya kitu kilicho bora.
Bwana asifiwe sana. Lakini leo tunataka hiki tulichokifanya kiingie huko.
Wito kwa waimbaji wengine walioko kwenye huduma kama ya kwangu, kwa kweli kuna changamoto nyingi za kukatishwa tamaa, za kuvunjwa moyo, za namna mbalimbali nyingi, ila wasikate tamaa, wasivunjike moyo, wasonge mbele, wamtumikie Mungu kwa namna iwayo yote, kwa ugumu, kwa raha, kwa nini, Mungu hatowaacha.
Bwana asifiwe. Si nimesema leo uende kimataifa, uwe ni international. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Mimi nataka niseme hivi.
Majina yangu ninaitwa Jackson Joram Kivuyo, ni mtoto wa Prophet Elirehema, ni kama mchungaji msaidizi wa kanisa ya The Power of Revolution International Ministry Bara. Tuko Boma Kubwa. Kwa kanisa hili tunapenda kuwakaribisha watu mbalimbali kuja kujumuika pamoja nasi katika ibada zetu. Ni vizuri sana kwa kanisa la sasa hivi kuwa na umoja, kwa sababu makanisa yamekuwa hayana umoja, na inapendeza sana kama makanisa tukiwa na umoja. Nipende kuwakaribisha dini zote, maana Mungu yeye, Yesu hakuja kuleta dini, bali alikuja kwa ajili tuokolewe. Kwa makanisa ya Tanzania nipende kuambia au dunia nzima, tumtafute Yesu, kwa sababu makanisa hayatupeleki mbinguni wala dini haitupeleki mbinguni. Cha msingi ni kumshika Yesu. Na kupitia tamasha tulilolifanya siku ya leo, nipende kuwaambia waimbaji waendelee kukaza mwendo, waendelee kujitahidi kwa ajili ya kumwimbia Mungu.
Bwana asifiwe. Shalom, shalom.
Tamasha ni fire, sio fire.
Watu wa Mungu mnayenitazama wakati huu,
Wangapi wamebarikiwa na tamasha?
tuko kwenye tamasha letu ambalo linafanyikia hapa kanisa kwenye huduma yetu ya The Power of Revolution International Ministry Bara Boma Kubwa, na kusudi la tamasha hili ni kuinua vipawa vya watu, lakini zaidi ya yote ni kufanya
Wapige kelele kwa Yesu. Hapa ndio mwisho wetu, lakini sio mwisho wetu wa kuimba. Hapana, ni mwisho wetu siku ya leo kwenye madhabahu hii tunaahirisha. Haleluya! Makofi kwa waimbaji wote walioimba mahali hapa. Jipigie makofi aliyemshirika mahali hapa kutupa nafasi.
neema iwepo ndani ya kila mmoja au ndani ya kanisa au ndani ya taifa, kwamba mataifa yote yakapate kubarikiwa na mataifa yote yakapate kumjua Mungu.
Haleluya! Basi tuna baba wa madhabahu.
Lakini zaidi ya yote ni neema kubwa ambayo itatembea na kila mmoja wetu, ili kwamba adui anayepambana na wao asiwaweze.
Haleluya! Basi wangapi wanapenda mwimbaji mmoja tu aimbe, baba tu anakuja.
Kwa hiyo wakati huu tamasha letu kusudi lake ni kwamba ni kuinua vipawa, lakini kuwaweka maadui zetu chini.
Anderson Mbaga tunamkaribisha. Haleluya!
Na huduma yetu inapatikana Bara Boma Kubwa, Arusha, Tanzania.
Piga makofi kwake. Tulikuwa naye kuanzia asubuhi mpaka jioni. Sasa namshangaa wewe una haraka ya kwenda wapi?
Kwa hiyo nafikiri kwa wewe unayenifuatilia, tumepewa neema kwenye madhabahu yetu kwamba kulelea vipawa, lakini pia mataifa mengi yapate kumjua Mungu.
Piga makofi kwa waimbaji. Haleluya! Anderson Mbaga. Sio mbaya tukishikilia lile pindo, pindo la Yesu.
Kwa hiyo niseme Mungu akubariki popote unaponitazama. Ungana nasi pia kwenye YouTube utatupata na utapata neema pia ambayo ipo leo ndani ya The Power of Revolution International Ministry.
Wangapi walibarikiwa na pindo la Yesu? Kwenye simu yangu naiomba.
Kwa majina yangu naitwa Prophet Elirehema Kole Na mimi ni mpakwa mafuta niliyewekwa na Bwana ili nikuvushe na kukupeleka ng'ambo viwango vingine.
Haleluya. Haleluya.
Niseme hivyo, sina mengi zaidi ya hayo, lakini niseme Mungu akubariki sana.
Ng'ang'ania masia ndugu yangu, tafuta uponyaji.
Karibu sana kwenye ibada zetu zinazofanyika Jumatano saa 9 na Ijumaa saa 9, lakini pia huduma ya mtu mmoja mmoja ni Jumamosi, lakini pia tuna ibada kuu ya Jumapili ambayo inaanza kila siku saa 4 kuendelea.
Haleluya. Haleluya. Ng'ang'ana, ng'ang'ana. Haleluya. Wangapi wako tayari? Wangapi wako tayari kung'ang'ania tumbo la Yesu? Maisha yao yabadilike, kizazi chao kibadilike, yale madhabahu yaliyowashikilia yaanguke.
Mungu akubariki sana mtazamaji unayenitazama. Mungu akubariki na Mungu akuinue zaidi. Niseme Mungu akubariki. God bless you.
Haleluya.
Sikia mwanamke, wewe ni shujaa, usijidharau Bwana. Sikia hiyo. Atoleka, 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 atoleka. Wacha we. I am a superwoman. I am a superwoman. I am a superwoman. Superwoman, superwoman, superwoman. Superwoman, superwoman, superwoman.
Na wewe uwe na baraka tele katika jina la Yesu. Weka mikono yako juu. Sema Yesu Kristo, ninakushukuru sababu neema yako yatosha. Yesu Kristo, nimekuja mahali hapa kwa mikono hii niliyoinyoosha mbele zako, ni ishara ya kupokea. Napokea neema, neema ya kiprofeti, neema ya kiprofeti. Napokea neema ya kwenda international, ya kwenda international, ya kwenda international, na lolote nitakalolifanya likafanikiwa leo, mataifa makubwa yapate kwenda kunijua, yapate kunifahamu. Pale ambapo nilikwama, leo nikapite kirahisi, leo nikapenye kirahisi. Thank you, Lord. Mungu kawainue watoto wako hawa. Mungu kawainue zaidi kwa utukufu na neema ulionipa. Utamukia watoto wako hawa baraka Mungu. Ziko roho zinazopambana mbele yao na ziko zingine zinawafuatilia nyuma, lakini kwa kuwa Bwana hii ndio majira yao, ninaamini wewe upo, umeumbika upya ndani yao, umeumbika upya ndani yao, vipawa na karama Ambao Bwana uliviachilia wakati ulipokuwa ukipaa. Leo ndio siku ambayo vinashuka upya ndani yao, vinashuka upya ndani yao, nao wakapokea maradufu, wakapokea maradufu kile kipawa ulichoweka ndani ya